Marekani ni mji wenye ndoto za mamia kwa maelfu. Wapo ambao waliofika hapa kwa mbwembwe, lakini mitaa ikawameza. Wapo ambao walikata tamaa kabla hata ya kuanza, na wapo waliofanikiwa baada ya kufika. Si unajua mafanikio yana siri na siri zina wenyewe. Sasa nimekuja hapa kufungua milango na kuandika historia mpya. Mimi ni Mamba na safari ndo inaanza.
And like we never left. Mamba ni uno.
Mamba ni uno.
Nipo na mwanangu Nick Bang Bello.
Overdose.
Nick, inakuwaje?
Kama kawa mzee, mambo ni gani?
Wali nazi mzee wangu, wali nazi.
Harakati vipi hapa mjini Seattle?
Harakati ni bomba kabisa mzee wangu. So yeah, hii ni new episode ya ni Bongo Hood. Tutakuwa tunafanya hii podcast mara nyingi sana na wadau mbalimbali ambao wapo huku Marekani. Umeona?
Ma legendary.
Yeah. My legendary. So tuanze mwanzo. Jina lako naitwa nani?
Majina ya serikali au majina ya wapi?
Majina ya serikali.
Ah, kuna mtu anatanilipia VAT?
Babu, watu kibao watakulipia vati.
Hamna. Majina ya original.
Bang Bello.
Mimi naitwa Nick.
Nixon Kibabage au?
Hamna. Nick Bengbero, jina la mtaa pale Usa River. Sony.
Sony, watu usalifu wanakufahamu kwa Sony.
Sony ni jina langu lingine ambalo wanaliita mtaani kwetu nilipozaliwa.
Okay.
Town kule Ilboru. Lakini majina original ni Nixon.
Okay. Kwa hiyo nyumbani kabisa ni wapi?
Nyumbani kabisa ni town ya Arusha mjini, Ilboru pale, kilomita kama 2 kutokea town kabisa, city center.
Tauni Arusha au?
Arusha mjini ya. Clock Tower pale, tuseme Clock Tower ndo katikati pale, ni mnara wa saa.
Arusha mjini.
Ndo katikati ya mji.
Mimi sija kufika Arusha.
Hujafika Arusha?
Sija kufika.
Ah, mzee. Unafeli wapi sasa?
Arusha mimi nimepita, maana nimeenda Nairobi, nimeenda Mombasa mara kadhaa. Mombasa unapita Tanga.
Mombasa unapita Tanga, unapita Horohoro pale mpakani.
Yeah. Lakini nilivyoenda Nairobi,
Ulipita Arusha sababu ndo karibu.
Yeah, maana Nairobi nimeenda mara mbili. Nairobi nimeenda mara mbili, so Arusha nimepita sija kusimama. So yeah.
Unapita juu juu na shata au sio?
Juu juu babu.
Ah, ilikuwa da Express waga.
Ata Tawakali.
Ah, Tawakali.
Tawakali. So yeah.
Kwa sasa kutokea hapo kuna hiyo mnara wa saa pale ndo city center, ndo katikati ya Afrika wale wanapodai wataalamu wa jiografia. Yaani kutokea pale tuseme kama kilomita 3.5 unafika maskani.
Oh, okay.
Kwa mimi kutoka home sihitaji toyo gari wala nini. Kichapa mguu tu dakika walete.
Hapo ndo pozaliwa kabisa.
Pale nilipozaliwa. Mimi nimezaliwa Mount Meru hospitali pale.
Mount Meru Hospital, watu wa Arusha nafikiri.
Wanaijua iko mjini na yenyewe.
So yani wewe tokea mdogo umekuwa Arusha.
Hamna. Nimeondoka Arusha nikiwa na miaka 3 nikaenda Moshi kwa bibi pale.
Alafu kingine mimi zamani nilikuwa sijuagi kutofautisha katika Arusha na Moshi.
Hapo ndo ulipopigwa. Ni tofauti ya kilomita 75.
Rombo.
Kilomita 75.
Yani nikajuaga Arusha au yani ipo ndani ya Moshi au Moshi ipo ndani ya Arusha, ndo nilivyojuaga. Kumbe ni mikoa miwili tofauti.
Mikoa miwili tofauti. Wana lugha, culture, kila kitu tofauti.
Nilikuwa sijui Rombo ndo wapi? Rombo ndo Moshi sasa.
Rombo iko Moshi lakini na yenyewe iko mbali. Yaani sasa Moshi imegawanyika sehemu mingi mingi. Hata unajua hata Wapare pia ni kama watu wa Moshi tu. Maana Upareni si ni jirani tu pale.
Okay. Basi pia mimi nikajuaga ni lugha moja.
Sasa Wachaga wako makabila, wako type kibao, kuna Kibosho, kuna Marangu, kuna wako kibao kibao.
Yani nilikuwa nasikiaga hivyo, unajua kipindi upo town, unajua kuna viduka vya mangi. So nasikia mimi Mchaga sijui wapi, mimi sasa mimi akanichanganyaga sasa nikasijuaga. So nikajuaga Arusha ipo ndani ya Moshi au Moshi ipo ndani ya Arusha.
Moja kati ya viwili.
Yani katika hivyo ni kimoja kipo ndani ya mwenzake. Kumbe ni mikoa miwili tofauti.
Hapo ulikuwa umepigwa kiufundi.
Kwa hiyo baada ya miaka 5 ukaenda Moshi.
Miaka 3.
Baada ya miaka 3.
Nilichukuliwa na mjomba wangu.
Baada ya kuzaliwa miaka 3.
Nilipokuwa na miaka 3 tu mjomba wangu akaniokota pale, akaenda Moshi.
Ah, okay. Kwa Moshi ndo ukakua.
Kwa Moshi pale ndo nikaanzia nikasoma shule pale la kwanza mpaka la saba.
Baada ya kumaliza la saba.
Kumaliza la saba Sikufaulu kwenda sekondari. Kwa hiyo nilikuwa sina vibe yani la kusema naenda sekondari, kwa sababu nilijua kabisa hapa nikienda sekondari miaka 4 naenda kuipoteza, nitatinyanga kazi.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo nikamwambia nipeleke ufundi.
Mhm.
Nilikuwa nataka kusoma umeme. Ah, umeme nikauchungulia, mahesabu ni mingi, nikasema hii ubongo naweza, hapana, sio kweli.
Ndio.
Nikaenda kwenye ufundi wa kapenta pale pap, nikapiga mwaka mmoja.
Fundi mwashi hiyo.
Fundi wa Asha wa kutoa wazee wa kuranda nini.
Fundi Freemason. Sonic.
Fundi Freemason.
Si ndo Masonic, si ndo story wanasema wale jamaa walikuwa makampeta.
Makapenta.
Yes, ndo Masonic.
Hiyo Freemason mimi naitafutaga. Hivi unajua mahali wako? Hamna mtu, mimi napenda hela kweli.
Mimi sijui mpaka leo.
Nikiwapata wale majamaa, mtu anajua aliko jamani, wanielekeze.
Oh.
Mimi nawataka.
Oh, mwelekezeni. Mimi mwenyewe nataka uo mbegi wa miela
Ama hela mashindi ile mimi nataka, maana nimechoka kuhangaika kwa babake.
kabisa. Kwa hiyo uka baada ya kumaliza darasa la saba ukapeleka ufundi.
Nikaenda zangu ufundi. Second selection ilitoka baadaye tumetoboa, lakini skuli ikawa hamna.
Mhm. Mhm.
Tukasema tusubirie shule itaisha mapema. Kuna shule ilikuwa inajengwa inaitwa sijui Neema.
Mm.
Ile shule ikasema itaisha mapema hii, kama vipi mtaweza mkaenda pale hivi.
Mm.
Shule imekuja kuisha mwaka mmoja mbele. Yaani second selection ambao walikuja kutoka nyuma yetu ndio walifungua ile shule sasa.
Mm.
Kwa hiyo tulishapoteza mwaka mzima, watu hawakumbuki tena, imeshatoka hiyo.
Oh, okay. No.
Na hamna mtu mimi sikutaka kurudia, maana nilijua masuala ya sekondari yatakuja kunisumbua tu.
Oh, okay.
Zilikuwa hazichaji kabisa hiyo kipindi.
Kwa hiyo fundi carpenter ulisoma miaka mingapi?
Mwaka mmoja.
Ah, mwaka mmoja.
Nikaenda town, nikarudi town kwa mzee. Sikuenda town actually, nilienda kwa mazangu mdogo Usa.
Lakini fani yako ulifanyia kazi, eh?
Hapana. Mimi nimesoma ufundi wa hiyo ufundi wa carpenter mwaka, sijawahi kuutumia.
Uh-huh.
Nimesoma ufundi wa magari miaka 2, sijawahi kuutumia.
Mm. Okay.
Nilipiga field sehemu moja Ngaramtoni kwa dingi mmoja hivi ana makoga na malori, Mchaga mmoja mwenye ana hela zake mingi tu, ana malori mengi tu jamaa.
Mm.
Kwa na meneja mnoko, yani kuna chali yetu alitusomesha mchoro pale, akatuambia yeye walienda pale kama field.
Mm. Mm.
Alafu wakaamua kung'ang'ania, wakaajiriwa kwenye hiyo kampuni ya huyo mzee.
Kwenye hiyo kampuni yake. Mhm.
Sasa na sisi nilikuwa na mimi na chali yangu mmoja hivi, tukaenda jamaa alikuwa hajasoma hiyo masuala, lakini alikuwa na idea, anajua masuala ya ufundi.
Mm.
Nikaenda pale shule, mimi pale niliposoma, maana maticha alikuwa ni sikuwa kama comedy comedy fulani.
Mm.
Maticha akawa ananielewa, kwa nikamwambia sasa sikia teacher, tengeneza karatasi mbili kwamba jamaa naye amesoma, tukachukua field sehemu fulani na mchongo wa kazi.
Mm. Ah, okay.
Teacher akasokota karatasi mbili,
Mm.
nikampelekea na jamaa, tukaenda tukachukua pale kazi. Sasa nia na madhumuni na sisi tung'ang'anie tupate madili, kwa sababu mtaani pagumu.
Ah, ndio.
Mtaa ya rada hazisomi.
Ah, alitete.
Kipindi hiyo naishi na change, yani kwamba pale home nikipewa nikitumwa dukani tu
Ah,
chuma imelia.
unabaki na kisadaka mapema tu.
Unaulizwa ulizwa, unapiga piga chenga na chenji, saa nyingine unakabwa unarudisha, saa nyingine ndo kama hivyo.
Mhm. Oh yeah.
Unajua
Oh yeah. Oh yeah. Wazee nao walikuwa wanajuaga.
nimeishi na chenji muda mrefu, mbona kazi hamna?
Kazi hamna.
Yaani hamna ramani.
Umesomea hivyo vitu vyote na kazi bado hamna.
Kazi hamna ya kueleweka. Sasa una sehemu nyingine inabidi sasa ujuane sana na watu ndio wakuweke kwenye gereji yao.
Okay.
Uwe nyoka pale na nini.
Okay.
Dingi alikuwa anafanya kazi kuna kampuni ya moja kubwa kubwa tu ya utalii town pale.
Mm.
Akawa anajuana na hao mabosi, so akanichorea mchoro nikaenda kupiga kazi mahali kama field, lakini majamaa walikuwa waajiri. Kwa hiyo nilipomaliza field mimi nilichomoa.
Ah, ndio. Mwaka gani?
Na miaka ya nyuma kidogo, 2008 na 9 huko.
2008 na 9, kitambo sana, 2008 na 9.
Ya miaka mingi. Kipindi ilikuwa hiyo kipindi nasoma ufundi, alafu natoka ufundi naenda field.
Na wewe. Mm. Mm.
Nilikuwa naishi kwa jero. Na kutoka skuli, maana skuli ilikuwa tu ni kutembea, navuka barabara ya lami, naingia kwenye sehemu wanauzaga mchanga pale Mbauda, nakula miogo ya jero au miogo ya 300.
Mm.
Kwa na miogo fulani ukiipasua hivi ni kama miogo ya kwenda.
Mm. Ah, unga unga. Unatoa unga unga lile.
Napiga miogo pale, napiga manjoksi, natembea kidogo naingia napiga field kwa muhindi mmoja hivi anaitwa Ayubu pale.
Mm.
Anaitwa Arusha Raha.
Kutengeneza magari.
Jamaa alikuwa ana kampuni ya tours.
Mhm.
Alafu anavuta cruiser, anavuta wa basi zile.
Yaani anafanya cruiser zinakuwa ndefu, ana extend.
Ah, okay.
Zinakuwa za kwenda porini.
Okay. Kwa hiyo baada ya hapo ikawaje ni life?
Pale nilipiga miezi 2 tu nikaondoka, maana sasa kama hata waajiri mimi nani nataka kuumia. Kwa hiyo nikasoma skuli, tumesoma kibao, maana nilikuwa na machali zangu wawili. Huyu chali yangu mmoja alikuja akapata hela.
Okay.
Sijui alipataje ndo, lakini ndo hivyo. Nimekuja kukumbana naye mzee ananiambia, mzee nataka Subaru.
Kipindi hiko kwa miaka hiyo hiyo au miaka mbele kidogo?
Miaka mbele kidogo.
Okay.
Yeye tulipomaliza skuli, chali yangu mmoja anaenda kuwa ana conductor wa daladala.
Mm.
Huyu chali ndo alitupa mchongo wa kwenye ile kampuni sasa ambayo tulienda tukafoji makaratasi yale tukaingia pale.
Mm. Mm.
Lakini kuna mnoko mmoja akatuchomoa. Hatujakaa muda mrefu naye mnoko naye akachomolewa.
Kwamba ile makaratasi nini ya kufoji.
Jamaa akawa mimi nilikuwa nao legit yule chali yangu sana alifoji, lakini ilikuwa tu fresh maana ana idea. Sio kwamba eti ni kitu kigeni, maspana manini magari si yanajulikana tu vitu vya kawaida.
Oh yeah.
Sasa ule meneja yule alikuwa na mdomo mwingi.
Eh.
Akawa na yani ile miezi miwili ilipoisha sasa akawa na anashadadia sana.
Mm.
Ameshapeleka document zetu zikasainiwe pale, majamaa wameshamaliza field kama vipi wachomoke, mambo yasiwe mengi.
Mm. Wachomoeni mambo yasiwe mengi.
Sasa mara ya mwisho tunaenda pale siku moja tukapewa karatasi zetu na mtoto wa bosi.
Mm.
Akatuambia field imeisha na nini na nini, jamaa amesimama pembeni hapa anashangilia kinyama. Tukaona fresh tukachomoa, tukaendelea kupambana na vitu vingine mtaani. Kwa hiyo yule chali yangu akaendelea na mpanga zake na mimi tukawa naendelea na mpanga zangu. Tumekimbiza kimbiza mtaa pale, mambo yakawa ni magumu ndo. Baada ya pale
Mm.
nikaenda nikaanza sasa kudili na masuala ya madini.
Ah, madini. Uka ndo sinaita mwana Apollo.
Nenda nikazama Mererani kidogo, nikaona inasumbua, nikaenda Iringa.
Mm.
Kuna kitongoji moja inaitwa Itengulinyi.
Itengulinyi.
Iko Iringa hapo.
Iringa. Iringa sijaifika, labda nimepita.
Kwa Wahehe pale ukipita unaenda wapi? Maana ukipita Iringa unaenda Mbeya. Na Mbeya ndo mwisho wa nchi.
Iringa na Mbeya.
Ukishika Mbeya ndo unaenda mipakani, mipaka.
Si Shinyanga huko?
Ukishafika Mbeya si unaona kuna mipaka. Unaenda Songwe, unaingia kwenye mipaka sijui Msumbiji wapi wapi.
Mbeya. Sijajua. Mimi mwanangu mikoa mingi sana.
Ngoja kwanza.
Mm.
Tukaenda kuchimba madini. Ilikuwa ni mshahara tunalipwa 200, tukashauriana na machali zangu tukasema alikuwa na chali wawili. Chali moja, machali wawili, mmoja Godi, wote wanaitwa Godi.
Mm.
Mmoja ni Masai mwenzangu, mwingine ni jamaa tu wa huko nani, huko Shinyanga, huko Shinyanga huko nadhani. Kama sio Shinyanga ni Msukuma.
Okay.
Ya, jamaa akatupa mchongo. Kuna mchongo huu hapa 200, unapiga kazi ya 200, msosi kila kitu, sehemu ya kulala.
200,000 unalipwa, weka zako kuchimba.
Kazi yako wewe ni kuliza moto na kusomoa.
Masaa mangapi?
Ni mnachimba kwa kipimo, unaona mita 1.
Kwa siku inabidi uchimbe mita 1.
Ndani ya masaa 12 unatakiwa mita 1 umeitoa udongo, umeuliza moto na udongo umetoa, shughuli yenu imeisha.
Okay. Mhm. Eh bwana.
Sasa siku 30 kwa shift 2. So unatakiwa uwe na mita 60.
Umesema?
Ukichimba mita ni mita 2, Ni mita 2, mita 1, mita 2 kama sikosei, mita 2
Mhm.
kwa shift 2, yani shift ya mchana na usiku kwa siku 30.
Mm. Ya 60. Ndio.
Hamna, hiyo ni zaidi ya 60.
Sijajua mahesabu ushakimbia shule. So.
Kwa sababu si mita moja, mita inakuwa ni mita 4 kwa siku.
Mhm. Mita 4.
Ni mita 4 kwa siku. Yaani ndani ya masaa 24 una mita 4.
Ah, okay. Eh, mita 4, mita 4 mwanangu hiyo du. Uchimbaji wake mnapewa vifaa mtenda.
Yes, unaliza moto kunakuwa na dunganya ya kuvuta udongo.
Ah, okay. Kwa ehe, kwenye madini ikawaje?
Ni kama 120.
Kwenye madini likawaje mkafanikiwa?
Sasa madini ya dhahabu si unajua kwa vile kwa tunakimbizia pale kwa tunakimbiza veni. Maana baada ya Mererani kwamba kufeli tumekimbiza kimbiza moto pale tukaona hapa tunapoteza muda, kibunda hatuoni.
Mm. Mm.
Tunapiga ukware sana homu na nini. Tukaenda Iringa. Iringa sasa tumepiga kazi mwezi, hatujafikia target.
Mm.
Nadhani kwa tunapiga mita 1, kwa tunapiga mita 2, inakuwa ni mita 60 kwa mwezi.
Mita 60.
Mita 60 kwa mwezi kwa shift 2.
Okay.
Sawa.
Mhm.
Ndio ili ujue kwamba kuna uchawi hapa duniani.
Mhm.
Ile mgodi ilikuwa kuja kupimwa mita 60 haifiki, inafika 40.
Kwa nini?
Sijui hiyo udongo ulikuwa unajaa unatoka wapi. Maana ukichimba si unapima na mtu anaweka alama, tunaweka alama kabisa na spray, na ile alama haifutiki.
Aha. Mhm. Alama hivyo.
Alama ipo, lakini ile mita 60 hazifiki.
Kwa hiyo kufika mita 60.
Mzee hatukuti veni. Yaani watu wamechimbaga hapa, nadhani mpaka leo, nadhani wale jamaa ule mgodi walikuja wakauacha.
Kwamba mpaka leo hataja kufika 60.
Tumeachana, yaani sisi tuliuacha tukakimbia kwa sababu majamaa kwanza walianza kuturusha, wasema wao mjafikia target tunawakata 50,000.
Hiyo 150,000.
Inakuwa 150. Hiyo mwezi wa kwanza tukapigwa 50,000 ikakatwa.
Ah, mhm. Mhm.
Kwa maelezo ya kijinga jinga. Baadaye wakaniambia sasa wewe kwa vile ni dereva, unajua nini wewe ukifanya kazi nzuri tutakusaidia, tutakutafutia leseni, kipindi sina leseni.
Mm.
Sijui nini na nini na nini. Nikamwambia hamna noma, unasikia wewe ni dereva. Nikawa tunaenda kuchota maji na cruiser alafu ni maji.
Mm.
Sasa mgari wa diesel si unajua unaendesha tu milima kinyama huko Iringa. Kwa hiyo nikawa dereva wa kampuni. Akaletwa meneja wa Kisukuma sasa. Yule jamaa aliyekuwa pale akatolewa, akaona huyu hafanyi kazi. Akaletwa meneja wa Kisukuma.
Mm. Mm.
Kwa sababu ile kampuni ilikuwa imefandiwa pia na jamaa mmoja, kulikuwa na mtu mwenye hela da huko, hiyo ni kampuni sijui ya makampuni ya simu haya.
Mm.
Kwa hiyo hela ilikuwepo, maana kulikuwa na umeme wa sola pale. Alafu kulikuwa na ile lipanga la umeme ule wa upepo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo umeme ulikuwa ni uhakika, msosi pale uhakika, ulikuwa unapikwa na mdada mmoja wa pale Iringa. Hela wanayo. Lakini sasa kibunda inatolewa kwa mahesabu makubwa sana.
Hapo mshapunguziwa 150.
Washakata mia, wamekuja mafogo wameangalia kazi na nini, wameona kama vile namna gani vipi, wakatukata 50.
150 kabisa.
Tukapewa 150.
Mhm.
Watu tumeshapigia mahesabu, tunapiga miezi yetu kadhaa, tunachukua hiyo 200 200 200, tunarudi Zaire,
Mm. Mhm.
tunasukuma kazi.
Okay.
Alafu sasa majamaa tena wameshaanza kutupunguzia mahesabu, kwa hiyo wanatutoa nje ya picha. Wanataka tuanze kuongeza tena miezi, inakuwa inasumbua.
Mhm.
Akaletwa meneja wakisukuma. Tukasema sasa huyu si ndo amezaliwa kwenye dhahabu, anaijua urembo vizuri. Maana sisi dhahabu ilikuwa sio kitu, dhahabu tulikuwa tunaona tunaidharau dhahabu. Maana ilikuwa 40,000 kipindi hiyo gramu, sasa hivi ni 400,000 maana.
Yeah. Oh yeah. Imeongezeka sifuri hizo.
Ni asilimia karibia 400 hizo. Jamaa akaja pale stori zake sasa. Nakwambia yani mimi natakiwa nipige kazi, anaenda kuangalia mwamba, akaja na mawe mawe yake pale anapiga, anatuambia ni anataka ni akirudi huko kwao Mwanza huko anunue Verosa yenye taa za zino, nogele taa inawaka kama hii, mwanga ule mweupe. Ndo hadithi zake anazokuambia za meneja huyo.
Meneja huyo. Mhm.
Unajua alikuwa ni mnoko. Kwa hiyo siku anataka tumpige.
Mhm.
Kuna chali mmoja hivi alitakaga mfue huyo meneja. Meneja alikimbia akaenda kuleta polisi, polisi wakakataa kuja.
Ilikuwaje?
Kwa sababu yao kuzingua zingua kwake huko.
Mhm.
Maana kuna alikuwa anasimamia mgodi mmoja, kuna mgodi ambao alikuwa hataki kuingilia kwa sababu majamaa wao wanajua wanachokifanya. Mgodi wao ulikuwa unaenda fresh wao. Sasa akawa anawaingilia machizi.
Okay.
Ah, machizi walitaka kumfua. Kwa sababu sasa ogopa pale wote walikuwa kikosi kilikuwa cha Arusha, walikuja wakaleta Wasukuma. Jamaa alivyokuja meneja Msukuma akawa anapigia majamaa zake ambao anawajua.
Ah,
Wasukuma wanawaleta pale.
anawapa kazi.
Ndio wanakuja wanapewa kazi. Sasa wakifika pale wenyewe wana mind kwamba kazi inakuwa kazi sio, yani kazi haiendi kama inavyotakiwa.
Oh, ndio.
Jamaa alichoambiwa kwenye simu sio alichokikuta.
Ndio.
Nikampata jamaa wangu mmoja anaitwa Rafa, alikuwa anapiga naye shift.
Oh yeah.
Kwa sasa baada ya jamaa kuleta mastori yake mengi, akaanza kuleta mandugu zake pale, nikakutana na watu wazuri tu ambao bado nao walikuwa wamkubali. Baadaye wakaja kuona mbona kama huyu jamaa amebadilika sana, amekuja kuaje, ameanza kuzingua na nini.
Mhm.
Akagombana gombana na baadhi ya wale watu ambao wamewakuta. Maana kulikuwa na jicho la bosi mkubwa anaitwa Kibunda Nyingi ambao alikuwa ni Muhindi nadhani.
Mm.
Alafu kulikuwa na engineer pale. Alafu engineer alikuwa na nyoka yake ambao ni mwanafunzi wake. Nyoka yake ni mtu ambaye yuko chini yake. Kwa hiyo na generator, kuna ameki ya kuzalisha umeme wa mgodi pale, maana inatumia mamota hayo ya kupandisha na kushusha, ilikuwa inatumia madunganya.
Okay. Mhm. Huo ulikuwa akishua wa mgodi kidogo.
Sio ulikuwa wa kidogo, ulikuwa unayo fund ya kutosha.
Okay.
Tatizo ni kwamba hizi wale majamaa wenyewe ambao walikuwa wanaendesha ile project ni wapigaji.
Ah, ndio ndio ndio.
Kwa hiyo sasa wakaanza kugombana na wale watu wote, yani watu wakaanza kuwa hawataki tena kufanya naye kazi na nini.
Akaanza kuleta masheria sheria, akatubadilishia, tulikuwa tunakulaga nyama sijui weekend nadhani, akaanza kupunguza msosi, akakata nyama. Anatupiga tu maharage kama tuko jela.
Ampate nyama tena. Akatili kwa utawala tu.
Jamaa ilikuwa utawala, jamaa anawaza Verosa tu alafu haeleweki. Jamaa wanataka kumpiga akakimbia kempu.
Tanzania nini? Anataka Verosa yenye Tanzania.
Anataka Verosa mpya. Taa za Xenon, anataka akipiga mwanga hapa anaona, akipiga mwanga kutoka Iringa anaona Mwanza. Anaiona Geita ile pale, si unajua?
Ndio.
Ndo hela anataka kupiga. Unajua sasa ile dhahabu ya pale haina nani, ile dhahabu ya pale ukipeleka kwenye grade yake ni ya chini. Kwa hiyo obviously hata mpaka leo bado itakuwa sio hela nyingi.
Oh.
Yeah, kama wengine wanauza 400,000, anaweza akawa anauza 350,000 au 300,000 kwa gramu. Kwa sababu ile iko ni low quality. Ingawa upatikanaji wake ndio hivyo upo, lakini hamna watu wengi wanaichimba. Sasa kikosi ya Arusha ilipopelekwa pale, watu hawajawahi kuzoea baruti. Watu wamezoea kupiga sido ile nyundo na timba.
Oh.
Sasa ikilia baruti, wana kijiji wanataka wataarifiwe, maana kijiji ni wako wachache tu, wanaogopa.
Oh.
Sasa wakisikia mtu ametoka Arusha naye tena ilikuwa ni changamoto.
Ndio.
Wanaingiza upepo za hiyo, naona sasa wahuni. Sasa kuna siku alichefuliwa huyo chali mmoja rasta huyo. Alikuwa chali wa Mererani. Akathreat kwamba anataka kuchoronga kijiji.
Kuchonga na alipo kijiji.
Yeah. Ilikuwa ni mtiti. Ah, hiyo na hiyo ilitoka hapo alienda baa. Sio alikuwa sio alishika mwanamke wa mtu. Sio alikunywa pombe akakataa kulipa. Maana pombe yenyewe kule ni Ulanzi.
Ah.
Oya, kutoka pale kwenda lami, bodaboda ni kaki 5,000. Ni mbali.
Ah, hiyo mbali. Alafu kwa kitambo iko.
Kitambo hicho 5,000 mafuta ilikuwa bei che.
5,000. 5,000 sio poa.
5,000 sio poa baba. Sasa kwa na chali yangu mmoja mwanangu alikuwa na PC yake iko barabarani pale anafanya kazi kwenye mgahawa fulani hivi. Ah, chizi alikuwa anaenda town daily yule.
Mm.
Na alikuwa anapiga kazi.
Ah.
Sasa kuna mgodi ulikuja kutokea una neema.
Mhm.
Tunapata vihela vya daily daily ile. Kwa hiyo mimi ile 50,000 ikikatwa mimi sisikii, maana tulikuwa tukakatwa tena mwezi unaofuata tena. Yaani mwezi unaofuata tukakatwa tena 50,000.
Aha.
Sasa yule jamaa wangu nilienda naye pale akanivuta kwenye ule mgodi wenye hela.
Kwa hiyo mgodi wenye hela.
Wewe huo mgodi huo kuna mgodi ulikuwa unatoa madini. Alafu kuna kitu tunaitaga fero. Fero ni ile yani unakuta ni udongo. Wakati unapiga ule, wakati unapiga mwamba ule, so unaanguka hapo chini.
Mm. Ah.
Ukimaliza unaokota unaweka kwenye mfuko. Sasa zile chenga chenga unakuja unakusanya unachanganya na ule udongo uliokuwa pale chini.
Aha.
Unaitwa fero. Kwa hiyo tulikuwa tunamuuzia jamaa, tunapata 20, 10, vingapi vingapi.
Ah, yananua.
Yeye ananunua, jamaa ananunua, anaenda anafanya process, anachukua hapo dhahabu yake anauza, anapata hapo anachokipata.
Oh yeah.
Alafu alikuwa ni nyoka wa nani sasa, nyoka wa engineer mwenyewe, jamaa alikuwa fundi fundi wa kutengeneza manani pale.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilivyokuwa dereva, jamaa amegombana na kila mtu, amegombana na mzee mmoja alikuwa anaitwa Kibenga pale, alikuwa ni engineer wa ma crane hayo. Mimi ndo nilikuwa dereva. Sina leseni, sina chochote.
Do.
Tukawasha cruiser siku moja tukapanda Iringa.
Kutoka wapi? Yaani mpaka Iringa town.
Kutokea huko Itengulinyi huko porini mpaka Iringa town, jamaa anaenda kutoa sijui hela kufanya nini.
Ah.
Sasa hela yenyewe haiwezi kutoka mara moja. Yaani huwezi kutoa hiyo, ni hela nyingi, huwezi inabidi aitoe, asubirie mpaka labda saa 8 usiku tena, inabidi aitoe leo afu aitoe na kesho yake.
Ni hela nyingi. Toa 500,000, 500,000. Mhm. Ah, yeah.
Huwezi kutoa siku moja.
Yeah. Yeah.
Kwa akaenda akatoa ile hela ule muda tuliofika Iringa, akatupulizia.
Mhm.
Tukaingia baa zote pale Iringa. Tukaenda kuna moja ilikuwa ni sijui Holiday Inn, sijui whatever whatever. Ilikuwa iko baba.
Mm.
Sema sasa Iringa mimi nilikuwa naiogopa. Wewe ogopa mji unaingia tu pale hivi unakuta wajomba na miguu ya sweta. Ibango kubwa pale imeandikwa mimi nimetolewa mguu wa sweta na wewe je?
Ah, shakuelewa.
Nikasema yaani tangazo, siweke tangazo la biashara hapa man. Tangazo la kukatwa mkono wa sweta tena bango kubwa.
Eh, eh. Eh. Watu kule hawafanyagi hizo, eh? Wanahamasishwa sana.
Hawapendi. Hapo sasa ukimwi ni nje nje kule.
Mm, okay.
Nimefika pale Iringa na watoto walivyokuwa watoto wa chuo wanasoma mama mavyuo mengi si yako town pale. Kamji chao ni kadogo.
Mm. Unakimaliza chap.
Akanaisha chapo kwa mguu maana Nilikuja kurudi tena siku nyingine, nikawa nimeenda nilikuja kurudi wakati naondoka, hiyo nitakuwa nitahadisia baadaye. Sasa hiyo usiku tukala maisha kweli kweli hapo town Iringa mjini.
Iringa hiyo.
Yule chali yetu sasa, yule mfupi akawa amekunywa pombe amelewa, akalipa pisi, akailipa pisi ile escort,
Mm. Aende kuvunja.
aenda akavunja. Jamaa alikuwa ameshalewa,
Mhm.
show ikawa ndefu kuliko makubaliano. Ha.
Kumbe dakika 2 inaanza kuwa dakika 10.
Dada akachomoa gia akatembea, akaenda akabadilisha nguo akarudi. Kumbe yule jamaa sijui alimmaki vipi mwanangu. Alikuwa amelewa.
Dada dada naye boya kule kaenda kabadilisha nguo akarudi.
Oya, akarudi kazini. Oya, huo mtiti uliotokea pale, boya ameanzisha ugomvi sehemu ambayo hana msaada, hajui itakuwaje, lakini mtiti. Sasa ilivyosikika kwamba tumetoka Chuga, watu wakawa tu wanapoza, hamna anayethubutu kurusha ngumi, maana anajua ukirusha ngumi tu kitaumana.
Mm, mm. Ah, yeah, yeah, kweli.
Kwa hiyo tumesukumana tumesukumana tumesukumana, baadaye tukawa tukamnyanyua jamaa tukamweka kwenye gari pale tukamfunga. Jamaa alilalamika mzee huyo jamaa.
Mm?
Jamaa alilalamika kinyama.
Alalamika kwamba hajamaliza show.
Yeah, jamaliza makubaliano, amechukua hela yake arudishiwe hela yake kama vipi. Alikuwa akubali mzee. Kwa hiyo tukaondoka kule karibia asubuhi.
Mm.
Tukavunja gia tukarudi. Sasa ile kurudi, meneja ubao wa matangazo kama umebadilika. Simu nyingi sana zimelia huo usiku.
Mbadilika. Mm, mm.
Asubuhi nikaambiwa wewe huruhusiwi tena kugusa hii gari.
Ah, wewe sasa.
Mimi nikaambiwa hii gari wewe kwenye maji tu au kwanza huruhusiwi kuendesha kabisa.
Mm.
Jamaa mamlaka akapunguzwa pale. Wakarudishwa in charge wale watu ambao wamekaa ma legend sasa wakarudishwa in charge pale.
Mm.
Kwa ugomvi mwingi siku moja akagombana na huyo chali ambaye alitaka kuchoronga kijiji sasa.
Mm.
Lakini huyu kuchoronga kijiji ilikuwa ni ugomvi, yeye alienda walileta ugomvi baa pale pale kijijini kwa sababu ya ulanzi.
Okay.
Wakataka kumpiga mchizi.
Okay.
Mchizi akaenda kuleta fataki.
Fataki nataka walipuane.
Alifanya fataki akasema hii nyumba nalipua kijiji kizima. Wana kijiji mbona waliomba msamaha hao. Hawaja yani alikuwa haturuhusiwi kuingia na hizo baa zao tena.
Mbona tafrani?
Ilikuwa ni mtiti. Kwa hiyo jamaa mara ya mwisho na yeye alikuja akazingua akapigwa. Yule meneja akapigwa akaenda kulala town. Alikuwa akanyagi pale kabisa.
Akapigwa na wafanyakazi au na wanakijiji.
Alipigwa na mama chali wa Chuga, waliwazungua machali wawili hivi.
Mm.
Wakamkamata wakamfua. Jamaa alikimbia.
I see.
Alitembea kwa mguu mbona mpaka akafika town huko.
Hiyo sema kwa pikipiki 5,000. Eh. Ya, sema ukiwa na hofu sehemu ya mbali mbona unaiona karibu.
Ilikuwa ni asubuhi ndio raha yake.
Ah, oh yeah.
Hata kama baba apata lift au alipata mtu akampigia simu akaja akamuokota.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo ikawa ndo nitolee jamaa ndo akaondoka hivi.
Mm.
Kwa hiyo sasa tulivyorushwa tena ile 200,000 200,000 kwa mara ya pili sasa ile mwezi wa pili tena tukaambiwa tena wao tunawakata hela kwa sababu hivi na hivi kumeenda kumeenda kumeshuka. Sasa mimi nilikuwa napata pata vihela pale hivi.
Mm.
Nikaenda ghetto nikamshtua chali yangu mmoja anaitwa Sajo. Alafu ile chali amefariki mwanangu, rest in peace.
Mm. Rest in peace, Sajo.
Nilikuwa na Sajo na jamaa huyo Msukuma.
Mm.
Yule Rafa alibaki. Lakini sasa Rafa alipotea. Yule chali sijamsikia mpaka leo. Alikuwa ni mtu poa kinyama na anajua yeye kazi yake ni madini, na amezaliwa anajua madini tu, hamna kitu kingine anajua duniani.
Oh yeah.
Tulikuwa tuende naye Msumbiji.
Msumbiji hiyo.
Sasa nikapiga nikasema nikapiga mahesabu nikasema itakuja kusumbua.
Kusini.
Msumbiji ni mbali.
Ah, Msumbiji kutoka Arusha mpaka Msumbiji sio poa unajua.
Sasa hapo sikuwa Iringa kwa Msumbiji si ni hapo tu.
Ah, okay.
Mozambiki. Hiyo nikaachana hiyo jamaa akawa na password hiyo nani alikuwa na watu wake anawajua jua huko.
Mm.
Akasema ngoja ngoja atembee. Yeye ni msafiri.
Mm.
Ule kuna chali mmoja alikuwa pale, yeye alishaenda akanipa stories za Kongo, alishafanya kazi Kongo jamaa.
Mm.
Alikuwa anaenda kuwakusanyia matajiri madini ya vikole Kongo kule. Anaenda anaajiriwa, lakini shida ni kwamba Kongo madini yanatritiwa kama pembe za ndovu Tanzania.
Madini na
Yanatritiwa ni kama pembe za ndovu Tanzania. Ukishikwa na dhahabu Kongo ni kama sawa na mtu ameshikwa na ngozi ya chui Bongo.
aha.
Naenda jela.
Kongo si ndo wanapochimba.
Kongo unachimba madini, lakini kama una vibali au sio raia wa Kongo Huruhusiwi kushika madini.
Ah, okay. Hapo nimekuelewa.
Kwa hiyo wana search random yani wale hawa, so kwamba ni nini yani.
Mm.
Ukikamatwa na madini mzee utasema. Sasa jamaa alishafanyia watu kazi sana, amepata hela na nini. Kuna kipindi akakamatwa hela zake karibia zote zikaishia huko, akaona itakuja kusumbua, akarudi kwao. Lakini amekaa Kongo sana. Ndio akaja akamkuta yale. Sasa alikuwa mjeuri na yeye. Alikuwa anafanya kazi kwa kiburi, akagombana na chali yangu ambaye naye alikuwa ni in charge. Yeye alikuwa anaongeaga na yeye, alikuwa anapita ana cross, yeye mabosi ndo wanamjua.
Okay.
Ambaye alituleta akarudi zake na mishi zake. Anakula hela hata akiwa wapi yeye jamaa. Hata asipokuwa kazini fresh anakula hela.
Ah.
Maana sisi tulimwacha Mererani, sisi tukatangulia.
Mhm.
Sasa huyu jamaa wakagombana sijui nini nini, jamaa akaja siku moja akaja akauza yale madini ambayo tumeyatoa ya bosi pale juu. Akauza mfuko mzima usiku, hapa akatembea zake.
Kaiba ni manake. Shingapi?
Sijui hata aliuza shilingi ngapi. Maana kule ilikuwa ni gunia ya kilo 100, akauza yote.
Yaani madini tupu.
Ilikuwa ni mawe ambayo anatakiwa akafanywe process.
Ah, okay.
I think kosa kama gramu hata 10 pale. Gramu 10 ilikuwa ni hela nzuri.
Lakini hela ndefu pia.
Ni hela nzuri gramu 10. Ilikuwa 40,000 mara 10 hapo ni hela nzuri kabisa. Kwa hiyo huyu chali akachukua ile hela akatembea zake.
Mm.
Hatukumpata, alikuwa hapatikani kwenye simu, hamna nini, hamna nini, hamna.
Mpaka leo hujakujuaga kwa
Sasa sisi uchali sijui kwa wapi. Hata alirudi Geita lakini sijui kama nasikia alipataga changamoto, sijui alipiga mtu kisu au whatever. Alikuwa ni mtu mwenye hasira. Sasa sijui nini kilimkuta kwenye maisha yake.
gazabu muda wote.
Jeuri kinoma. Kwa hiyo huyo jamaa alinaanza arudi Geita. Tukabaki sasa machali watatu. Sajo na ule Nyanda
Mm.
na mimi. Sasa mimi na mchongo nikamvutia waya chali yangu godi mwingine yule ambaye alikuwa ni godi mdogo sasa yule Masai mwenzangu. Nikamwambia mzee, mambo huku imekuwa mbaya. Vipi? Akaniambia njooni hapa Tanga mzee, mbona hela ziko tu fresh. Sasa nikipiga mahesabu tuko kushoto kinyama. Unajua Iringa kuja kwenda Tanga.
Kweli.
Inabidi uje usimame pale Morogoro.
Mpaka Morogoro. Ni Morogoro au hapa katikati?
Sio Morogoro, unatakiwa uje mitaa Msata Msata, Chalinze.
Msata, Chalinze ndo unakula ile kule.
Ndio urudi hivi kati.
Mm.
Sasa kutoka kule mashambani mwanangu hamna chuma ya moja kwa moja. Ikabidi tulale town pale.
Unaunga unga.
Inabidi tulale pale town Iringa.
Okay.
Kwa tukaenda pale town tukatafuta ghetto pale town, chum, yani guest pale vyumba kadhaa. Kwa vyumba vitatu maana ilikuwa bei share. Ilikuwa na vichenji. Sema chali walipiga mahesabu vibaya.
Mm.
Ule chali wakawa wameishiwa, ikabidi ni wadhamini sasa. Maana mimi nilikuwa napata vile vimbao mbao, walikuwa na ile hela moja tu, watu wengine wana familia na nini, matumizi sijui fegi imepanda imeshuka.
Mm. Oh yeah.
Ifika pale town ikabidi tuoge ukali.
Mapema.
Tukachukua tukapiga pamba pale, nikanunua mtu mzee wa Air Force, nilikuwa nazigugu mpaka kule maporini. Na jamangu alikuwa na nani, jamangu alikuwa anauzaga viatu town hapo barabarani hapo.
Kitambo. Mm.
Kila nikija barabarani namwambia mzee, ukiona Air Force wewe niwekee, vuta waya.
Mapema.
Nilikuwa na simu, nilinunua simu kule kule ya Tigo, Huawei ya Tigo, unakumbuka ile kunakuwa na Huawei za Tigo zile?
Yeah, 520 au? Au 520.
Ya vile vya kipanganga, havina hata flash, kamera tu ya kawaida.
Ah, basi hiyo.
Nataka tu access ya WhatsApp, maana nilikuwa natumia BlackBerry wakati nimeenda kule.
Mm. Yeah, so hiyo. So 520.
Nilinunua kule kule, nilikuwa na line ya Tigo maana nilikuwa
Mhm.
na WhatsApp lakini nilikuwa na stack stack. Kama nilikuwa natumia BlackBerry. Tukalala pale hiyo siku moja, tukala hiyo basi.
Mhm.
Chalinze tukashuka. Tukala chuma nyingine kwenda Tanga. Sasa tukifika Tanga pale Handeni,
Mm.
tukifika Korogwe tukatua tena, tukala tena kibasi ingine, tukaenda pale panaitwa wapi pale, maana Korogwe, tukaenda Handeni pale. Sasa pale Handeni kukawa kuna mtiti. Sema hatukushuka kule kote, tulishuka mtaa ya kwa Msisi.
Kwa Msisi
Tukapanda Coast, tukapanda Noa pale usiku usiku. Tukapata Noa.
kwa Msisi.
Noa pale ni buku 4 yenyewe kutupanda hiyo kipande.
Yaani buku nne mpaka kufika huko Chaka.
Buku 4 kwa mtu mmoja.
Hamna Chaka inaenda kuwa tena buku nne nyingine.
Eh.
Nauli kule ni bei ni parefu.
Alo, mpaka kufika hiyo sehemu mtihani.
Paka kufika kwa ilikuwa tulikuwa tunaenda Kilima Mzinga, mahali moja inaitwa Kilima Mzinga.
Kuna madini sasa.
Kwenye dhahabu ndo kuna kazi. Kwa hiyo tukafika usiku sasa, tukafika pale tukaotea hiyo Noah inaenda nani, inaenda kwa huko nani Handeni hapo, Handeni town.
Hebu ngoja kwanza. Ah.